Ndio kutoka jana nilikuwa Mpeketoni, nimerudi sasa niko mahali yajulikani. I'm nowhere to be seen. I'm in a known place but in area 2. A known place in area 2 in Coast Province. I'm from Mpeketoni. Mpeketoni mambo iko mbaya. Mpeketoni sio vizuri venye, sio kuzuri venye watu wanafikiria. Yeah. So mambo ni yale yale, hatujabadilisha topic yetu. Mambo ni Senior Dave, yes, ndio wana trend na Director J. Hao wengine wa trend. Leo nitatembelea Riaga, ni Riaga wapi? Leo mambo bado zinaenda kombo kombo, na I hope one day one time Senior Dave's father will just come through prayers. Yaani mtu ni gaidi, mtu ni mchawi, two things at a time. Very dangerous person. Ati sasa mimi ni yape na jina ya binadamu ambayo naona hivi. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Charles, umepotea njia. Umepotea njia. Nimejua mimi nimekaa chini nikiangalia wale vijana walikuwa nyuma wa huyu, hawa watoto ni watoto wachanga sana surely. Yaani hao pia wamebrain sifa yote, wanafanya hiyo biashara, wameingia kwa hiyo kikundi cult. So wewe Charles, akili yako iko sawa? Yaani una hapa na jina ya binadamu kama wewe, ati sasa wewe ndio ufanye ugaidi umalize Senior Dave. Omera, hii kitu inataka kukubackfire. Omera, hii kitu nakwambia, mali umekanyaga, umekanyaga moto, itakubackfire, itakubackfire Charles, wewe utachomeka. Hey, cheza cheza chini, cheza chini bro. Sasa mbona hukurudi tu kwa Senior Dave useme mimi nimefukuzwa kazi na naomba Senior Dave's fans wanisupport kwa hizo siku 30 na siku hizo miezi 3 nimepewa nimalize nirudi kazi. Si sema tu hivyo. Sasa baada ya kupewa pesa, umepoteza pesa, gari hujaletewa, ha? Gari hujaletewa, umebaki mfukara, unadai Dave pesa ambayo mkuelewana. Sasa wewe unadhani kama uko kwa njia nzuri according to your view, unaona kama uko kwa njia nzuri. Wewe kijana umepotea, na ukaa ukijua wewe mambo na kazi imeisha hivyo, mambo yako na kurudi sijui kazi imeisha hivyo. Wewe umeingia ugaidi, bibi yako ameenda, watoto ndio hawako. Yaani sasa wewe na wengine wanaanzanga maisha vizuri, lakini venye wanamaliza, wenye wengine wanamaliza maisha, wenye wengine wanaanza maisha vizuri alafu wanamaliza vibaya. God forbid, sitaki kuwa hivyo, God forbid. Yaani wewe unaanza kazi vizuri, baadaye unamaliza vibaya. Yaani unamaliza kazi vibaya, eh? Unamaliza kazi vibaya na umemaliza vibaya. Hebu ona venye umemaliza hiyo kazi yako. Hapo ndio hiyo kazi ya polisi imeisha hivyo. Now you are ex. Hatutaka ku revenge. Huhu. Omera, hii kitu itakuchoma moto kama pasi. Senior Dave ni moto kama pasi. Saa hii hakuna kumuguza. Unamuguza hiyo nguvu ya kumuguza utapata wapi?
Sina Dave ficha, jificha. Ama kwa hii studio, mimi hiyo nakwambia kila siku. Hey. Ati sasa wale watoto wadogo pia wameingia cult. Hapana. Hapana. Sasa wewe tupe tu baba upepo upeane tu baba ya Sina Dave, Dave achane na nyinyi kabisa, ufanye biashara zenu. Ha? Wacheni tu na Dave, yani mpe tu baba yake, mwachani na yeye. Hakuna mambo mengine. Dave only needs his father and Jared. Just give them, hand over those people. Ukimaliza bro, Sina Dave apambane na hali yake, nyinyi pia pambane na hali yenu. Lakini yaba hiyo bado mnaenda kuchokoza Dave, sijui Charles anaenda ku revenge. Nitaona kama mta succeed. Am succeed. Hamta succeed. Hakuna mahali devil alishinda Mungu. Kwani sijana hapa watu wa Freemason hapo Nairobi na wasi walifungiwa nyumba na county government. Walifungiwa. Walifungiwa. Walipe rent 19 million wanadaiwa. Na wewe ni mtu wa shetani. Na mnajifanya hapo kwa shetani ndio kuna pesa. Shenzi kabisa nyinyi, kumbafu zenu. Charles, wewe hata ungekuwa utafute kitu nzuri, kitu kingine ufanye, lakini hujui David ni nani. Hujui huyo David amepambana na waganga wangapi? Na hujui huyo Dave amepambana na magaidi wangapi? Tom was the most dangerous gaidi na Tom alisurrender. Tom alisurrender. What about you? Who are you? Ungetafuta kitu kingine ya kudai Sina Dave, lakini mambo sijui unakuja kumrevengia. Utajua hujui. I'm waiting for that your revenge. Tuone kama uta succeed. You won't succeed, bro. You won't. Katika jina la Yesu, you won't. I'm telling you today bwana, you are not going to succeed. Charles, you are not going to succeed kwa hiyo backfire yako, hiyo nini yako, hiyo revenge yako. Sasa una revenge na demu kufanya nini? Na mtu wewe, kwani alikuita?